Naam, karibu tena tuendelee kufahamishana yale yote ambayo yameendelea kutendi katika mitandao ya kijamii. Eti nyoo, mnataka kumjua sponsor wangu? Hayo ni maneno ya Kajala baada ya kuweza kumjibu Posh Queen kwamba wanataka kumjua anayemhudumia Kajala ni nani kwa sasa, kwa sababu tangu aachane na Makonde Kajala amekuwa msiri mno, amekuwa hamuonyeshi yule mtu ambaye anatoka naye kimapenzi na mtu ambaye anamhudumia gharama zote ambazo Kajala amekuwa akizifanya bata na lukula katika mahoteli makubwa. Sasa Kajala ameweza kuwajibu jana usiku, ameweza kumjibu Posh Queen kwamba atulize kiranga, asitake kujua anayemhudumia kwa sasa ni nani, atulie na Makonde wake. Hayo ni maneno ya Kajala kuntu kabisa kuweza kumjibu mpenzi wa Harmonize Posh Queen. Kumekuwa na mikwaruzano kati ya Makonde pamoja na ex wake huyo Kajala kuweza kujibizana, kuchambana katika mitandao ya kijamii, huku Posh Queen akiwa anamsaidia bwana wake huyo Harmonize kuweza kumjibu Kajala, kumchamba Kajala kutokana na Kajala kwa sasa amekuwa yuko kimya, hana time ya kuweza kuwajibu yale yote ambayo Harmonize amekuwa akimsema na kuweza kumuonyesha dharau katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa Kajala jana ameweza kuonekana akiwa ufukweni mwa bahari katika moja ya hoteli kubwa, na alionekana akiwa anacheza mchezo wa kurusha risasi huku akiwa anatamba na kuringa na kuweza kumjibu Posh Queen pamoja na Makonde kwamba tafute chokochoko, mstake ni wajibu matusi, mkae mtulize viranga, mnapenda sana kiki kwenye mitandao ya kijamii, hamwezi kufanya mambo yenu pasipo kulitaja jina la Kajala. Hayo ni maneno ya Kajala baada ya kuweza kumwashia moto Harmonize kudai kwamba Kajala anayemlipia nani gharama zote hizo ambazo Kajala amekuwa akionekana katika mahoteli makubwa akiwa anakula bata, akila starehe. Sasa Makonde roho inamuuma, anataka kufahamu anayemhudumia huduma zote hizo nani yuko nyuma ya Kajala ambaye anagharimika kuweza kumhudumia mahitaji yote hayo ambayo Kajala amekuwa akiyafanya, kuweza kuonekana Kajala akiwa maeneo mbalimbali ya starehe anakula bata na haonekani mtu ambaye anamhudumia Kajala huduma zote hizo Kajala ambazo anazifanya na starehe mbalimbali katika mahoteli makubwa. Makonde roho inamuuma baada tu ya kuweza kana Kajala akiwa katika ufukwe wa bahari katika moja ya hoteli kubwa baada tu ya kuweza kurejea hapa katika jiji la Dar es Salaam, na amefikia tena katika hoteli hiyo huku akiwa anakula bata na kuendeleza starehe mbalimbali. Sasa ndiye anataka kujua nani ambaye yuko nyuma ya Kajala anayehusika kulipa bili zote hizo ambazo Kajala amekuwa akifanya starehe, kuweza kuonekana Kajala akiwa anakula bata kwenye mahoteli ya kifahari pasipo kumuona sponsor ama mpenzi wa Kajala Harmonize, roho inamuuma kweli kweli. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na habari kubwa ya pamoja na Harmonize. Harmonize bado roho inamuuma anapomuona ex wake huyo Kajala akiwa na furahi maisha yake mapya, akiwa anakula bata na akiwa katika mahoteli makubwa. Harmonize roho bado inamuuma kweli kweli. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.